Nimeambia bwana huyu kijana wangu tumefanya kazi kubwa sana kwenye hamasa. Mimi kama katibu wao, lakini pia nimeona interview yake baada ya mechi ile alifanya vizuri sana. Ndivyo ambavyo wana Yanga tunahitajika. Yaani lazima tuwe na uelewa mkubwa wa mpira. Unapoelezwa swali ujue unajibu kitu gani. Jibu kwa miemko. Yaani kumtukana mchezaji inamtoa mtu mchezoni, kumtukana kiongozi ambaye kaacha usingizi. Kuna baadhi ya hela ambazo pengine GSM au engineer alikuwa anaweza kuwekeza kwenye mambo yake, lakini kaja kuwekeza katika furaha na Yanga. Kwa hiyo ukifeli, sio kufeli, ukianguka inuka twende mbele. Lakini mtu analalamika, oh yule katufelisha, yule kafanyaje, na kwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo ndugu yangu, mic ya kwako.
Haina noma, niambie ndugu yangu.
Uko sawa?
Mimi niko sawa. Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ametupa fursa za kuja viwanjani na kukutana na watu wa media kama nyinyi kwa ajili ya kutengeneza maneno mawili matatu kutokana na michezo ambayo tunaiona viwanjani. Lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, kwa upande wetu wa klabu ya Yanga leo nimeona rotation za maana sana ambazo sikuzitegemea kabisa kuonekana kama nitaziona uwanjani. Lakini unapotoka nyumbani mtu binafsi unakuwa unakuja na matokeo kwamba unahitaji matokeo matatu. Sawa? Yakitokea lolote katika matokeo inabidi ukubali moja. Lakini mimi niseme kitu kimoja, katika rotation ambayo ameifanya mwalimu niliyoiona leo, mpira ulikuwa mzuri sana, mchezo ulikuwa mzuri sana. Naamini kabisa mchezo huu ambao leo tumepiga goli hizo tano, wachezaji walikuwa katika motisha ya maana. Naamini mchezo huu itakuwa ni kibali tosha cha kuwarudisha mashabiki katika ile Yanga ambayo sisi tunaifahamu. Lengo hapa ni kwamba mashabiki na wanachama wasiwe mbali na timu yao, mashabiki na wanachama wawe karibu na timu yao, na ndio maana mara nyingi tunapokuwa mechi za kimataifa, mechi hizi za kawaida, au sio bana, watu tunapokutana na media tunafanya hamasa kubwa sana kuhakikisha mashabiki wanauelewa mpira wa miguu, kwamba mpira wa miguu unamatokeo matatu. Hakuna mpira wa miguu wenye matokeo mawili au matokeo moja. Matokeo ni mangapi? Ni matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Kwa hiyo lolote litakalotokea unatakiwa wewe ujiandae, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaenda kiwanjani kuangalia wachezaji wanachokifanya. Kwa hiyo likitokea lile ambalo wewe hukulitegemea, kama wewe umetoka nyumbani kwako umeweka matokeo yako mfukoni kwamba mimi lazima nishinde, afu umekuja huku umefungwa, au sio bwana? Usikate tamaa na timu ambacho wachezaji wanakifanya kwa mechi ambayo sasa itakuja mbele. Leo tumeona kitu kikubwa sana kimefanywa. Umeelewa vizuri? Kitu kikubwa mno. Umemuona Duke Abuya leo alivyosambaza ule mpira. Man of the match kabisa leo. Kama wanatoa man of the match siku ya leo, basi Duke Abuya mimi naamini kabisa ni man of the match. Kiufupi niseme kitu kimoja, tumecheza mpira mkubwa sana leo.
Na kwa namna ambavyo mashabiki kama wameweza kususia hivi timu, mashabiki leo walikuwa wachache sana.
Ndio maana nikakwambia asilimia kubwa ya mashabiki wanakuja uwanjani wasiouelewa mpira. Mtu amezaliwa, au sio bana, cha kwanza alichokijua yeye ni kupenda timu na sio kujifunza mpira. Sasa hao wakija uwanjani ndio wanakuwa na matokeo yao mfukoni. Mtu ametoka nyumbani kwamba leo naenda kushinda goli 3, goli 4, goli 5. Yaani ameziweka tu mfukoni. Mwisho wa siku akija akikutana na draw, akija akikutana na kitu kingine ambacho kiko tofauti, kuta mambo kama yanakuja anafanya nini? Yanajitokeza. Mimi niwaambie mashabiki haswa wa klabu ya Yanga, au sio bana, hiki sio kipindi cha kuimaa timu. Umeelewa vizuri? Hiki ni kipindi cha mashabiki na wanachama kukaa pamoja. Sisi wachezaji wa 12 ambao ni mashabiki kuleta hamasa uwanjani. Tusipoonekana katika viwanja, lazima tuonekane uwanjani, tushangilie kwa nguvu, kuachia hari na morali wachezaji wetu ili wafanye kile ambacho tunakiamini katika mioyo yetu. Lakini zaidi ya hapo mimi niseme kitu kimoja, ukimkuta mshabiki anasusa kwenda kuiangalia timu, huyu hajakamilika katika ushabiki wake. Huyo sio mshabiki ambaye tunamfahamu katika uweledi wa mashabiki, tunamfahamu katika uweledi wa wanachama. Ukimwona mwanachama anasusia mpira, anasusia kwenda kuiangalia timu, kitu ambacho kujua mpira wa miguu, yeye anajua. Ambao wanapenda timu watakuwa na matatizo sana. Fupi mimi nikwambie kitu kimoja, unapoipenda timu mpira wa miguu unaujua katika sheria yake 17, lazima kufungwa kupo, lazima kudraw kupo. Mashabiki wa Yanga wasikate tamaa, tuendelee kushangilia timu yetu. Kama leo tumekuja KMC, tumeona tumekuja KMC kwa ari na tumeshangilia, matokeo yamekuja goli 5. Tunaamini kuna kitu kikubwa ambacho bado Yanga katika CRDB